Jinsi ya kubadilisha hali ulionayo kwa kufunga na kuomba. Jinsi ya kubadilisha hali ulionayo. Kuna hali nyingine ulionayo, umeomba wakati mwingine na misa na novena, kuna wakati mwingine imegoma. Tunatamani Mungu afanye jambo lingine, na jambo hilo analoweza kulitenda kwetu, na sisi tunaingia pale pale kumlingana huyu Mungu kwa namna yoyote. Leo tunakuwekea msingi tu, tutaendelea na wiki ijayo. Tamani Mungu akuwekee msingi ambao ni salama kwako. Ndio maana tumeanza kuomba amani ndani yako, ili ukianza kuomba maombi haya ndani yako pawe na amani ya Kristo. Na ndio maana maandiko yamesema na amani ya Kristo ikae kwa wingi ndani yenu. Maana amani ya Kristo ikitawala ndani yako, hakuna namna yoyote ile mtu ataweza kuingia ndani yako na kukuvuruga. Maana amani ya Kristo imo. Tumsifu Yesu Kristo. Jinsi ya kubadilisha hali uliyo nayo kwa kufunga na kuomba. Maana mambo mengine hayawezekani kwa kuomba tu, wakati mwingine mpaka tumefunga, mpaka umemlingana Mungu, mpaka umeingia sadaka kubwa ya kutesa mwili kwa ajili ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tuangalie kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 17. Tuanzie pale tuone Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, kuna mahali alifika na yeye akawaambia wanafunzi wake, haiwezekani kuomba tu, lazima ufanye jambo la ziada. Na mimi nataka kukueleza, pamoja na uko kwenye malango, kuna mambo hayawezi kuondoka mpaka umefunga na kuomba, mpaka umeingia gharama nyingine. Mwambie mwenzako gharama nyingine. Yaani kuingia kwenye lango sio tatizo. Nimekuambia unaweza ukapata nyumba nzuri ukakaa ndani, lakini usile, kisa umekosa chakula. Anza ile aya ya 14 pale mara moja, tuone kisa hiki. Mpaka Yesu anawaambia mambo mengine hayawezekani. Na mimi nakwambia leo kuna mengine hayawezekani. Hayawezekani mpaka tumeingia mahali pengine. Hayawezekani. Mwambie mwenzako kuna mengine hayawezekani.
Mwinjili Mathayo sura ya 17 aya ya 14.
Soma pole pole mpaka nitakapokuambia acha.
Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti, akasema, Bwana, umrehemu mwanangu,
Mtu mmoja akamjia Yesu. Ndiyo. Akasema nini? Bwana, umrehemu mwanangu,
kwa kuwa ana kifafa
kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya.
na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
Ndiyo.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Yesu, bwana mmoja amemleta mtu wake kwa Yesu. Yesu akawakabidhi wanafunzi wake. Mtu aliyekuwa na kifafa, mtu aliyekuwa anapata shida, yuko mtu alikuwa anapata tabu, huyu mtu alikuwa na mahangaiko mengi, wakamleta kwa Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, msaidieni huyu. Ikatokea nini?
Wasiweze kumponya.
Ndiyo.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
enyi kizazi kisichoamini
enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka,
kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
nitakaa nanyi mpaka lini? Wewe umekuja hapa St. Paul ni mwaka wa kwanza, mwingine wa pili, mwingine wa 10, mpaka leo kuna mambo hajawahi kuondoka kwako. Kwa nini una imani haba? Kwa nini ndani yako kuna vitu havitaki kuunganika pamoja? Yesu akawauliza, muda wote mmekaa pamoja na mimi, kwa nini? Mwangalie mwenzako muulize, kwa nini mpaka leo? Yaani hiyo shida ulionayo, kwa nini mpaka leo? Hello? Kwa nini mpaka leo? Watoto wako mpaka leo hawataki mambo ya ibada, kwa nini mpaka leo? Kwa nini mume wako mpaka leo hataki kusikia mambo ya Mungu, kwa nini mpaka leo? Kwa nini watoto wako wanasoma wanafeli kila wakati, kwa nini mpaka leo? Kwa nini unafanya biashara zako zinafeli na unakuja St. Paul kila siku, kwa nini mpaka leo? Mwangalie mwenzako muulize, kwa nini mpaka leo? Unaweza usiwe na majibu sahihi. Hata hao ndugu walikuwa hawana majibu sahihi. Hebu tuendelee.
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Nitachukulia ninyi mpaka lini? Ilifika mahali Yesu akakasirika. Yesu akakasirika. Yesu alikasirika. Na leo Yesu, kuna mtu anakasirika kwa ajili ya mtu mmoja mahali hapa. Kuna mtu Yesu anakasirika kwa ajili yake hapa leo ili ampe majibu nini cha kufanya. Kuna mtu mmoja Yesu anakasirika kwa ajili yake. Hebu malizia, anasema nini?
Mleteni huku kwangu.
Yesu akasema mleteni.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka.
Yesu akakemea pepo, nalo likatoka.
Yule kijana akapona tangu saa ile.
Yule kijana akapona tangu saa. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio ilikuwa scenario ya Yesu na wanafunzi. Lakini sasa Yesu alipomalizia hapo, kilitokea nini baadaye? Kwa sababu wale ndugu walipata shida. Yesu ameita akakemea pepo la ulevi toka, pepo likatoka. Pepo la ujinga toka, likatoka. Pepo la magonjwa toka, likatoka. Wanafunzi wamepambana asubuhi mpaka jioni. Ikatokea nini?
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema.
Unajua kuna wakati uzalendo unaipungua ama uzalendo unaisha. Wale wanafunzi uzalendo uliwaishia. Hebu sema uzalendo ukawaishia. Tangu asubuhi mpaka jioni, wengine kama ni kukemea walikemea mpaka mate yakakauka, wakaomba kwa jirani, lakini bado kama ni kuchoka, siku ile wale vijana walichoka tangu asubuhi mpaka jioni, walichoka. Wakaona sasa tusikae kama watu wajinga hapa, ngoja tumtafuta mheshimiwa Faraga. Kwa nini yeye akaweza kuondoa mapema? Sisi tumetesekea hapo na tunasafiri pamoja naye. Kuna siku niliwahi kukwambia unaweza ukafanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni na usiogee sabuni ile mpaka umepata akili. Hawa vijana sasa walikuwa na Yesu wakasema, Yesu tuko na mheshimiwa, kwa hiyo anaposema pepo toka, na sisi tukisema pepo toka linafanya nini? Kirahisi hivyo. Haleluya. Mwambie mwenzako sio kirahisi hivyo. Ndio maana Yesu mchana alikuwa na watu, usiku anapanda mlimani, na yeye alikuwa Mungu. Malizia anasema nini?
Wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Wakasema nini? Mbona sisi hatukuweza kumtoa? Ilikuwaje? Sisi tumeshindwa. Wewe umeshindwa nini kuvuka hapo mahali unapotesekea? Hebu angalia mwenzako muulize, nini kimekushinda kuvuka hapo? Nini kimekushinda kuvuka hapo wewe? Kila siku shida hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo. Wakaenda kwa Yesu, tumeshindwa nini? Kwa nini sisi Yesu imeshindikana? Kwa nini? Yesu akawa na majibu mepesi, japo ni mazito baadaye.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, sikiliza majibu ya Yesu. Na majibu ya Yesu leo ndiyo majibu yako. Ndiyo majibu yako. Ndiyo majibu yako, hiyo changamoto ulio nayo. Hayo mapito yako ndiyo jibu lako. Kama alivyowapatia wale wanafunzi wake, na wewe leo ni mwanafunzi wake, uko mahali hapa, unamsikiliza Yesu. Yesu anataka akupe majibu. Kwa nini hiyo shida haijaondoka mpaka?
kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Hebu angalia mwenzako. Angalia mwenzako vizuri. Mwambie hiyo ni moja, upungufu wa imani. Upungufu wa nini? Mnaumwa kichwa, unaombewa, unapona, ukitoka ukifika nyumbani sema sijui kama nikifika nyumbani itarudia tena. Ikifika saa 7 usiku lazima nipate shida. Leo sijui kama, sijui. Yani huna uhakika, ndani yako una mashaka. Mwambie mwenzako ondoa mashaka katika jina la Yesu. Mwambie ondoa mashaka ndani yako. Wale wanafunzi walikuwa na mashaka ndani yao, lakini Yesu bado akaendelea kuwapa kitu kingine. Akawaambia nini?
Kwa maana amini nawaambia,
Kwa maana amini nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mkiwa na imani kiasi cha haradali,
mtauambia mlima huu, ondoka, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala Wako neno
Ndiyo. Ndiyo. Hakuna neno ambalo halitafanya nini? Hakuna jambo lisilowezekana, yote kwa Mungu yawe. Ili mradi umetamka kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Na ndani yako udhamirie, uwe na imani ya kwamba nikisema ninavuka, na ninavuka kweli katika jina la Yesu.
Amen.
Nikisema ninapona, napona katika jina la Yesu.
Amen.
Karaba karaba.
Amen.
Malizia anasema nini? Kuna kitu kiko hapo nafuatilia.
Lakini namna hii
Lakini namna hii ya kutoa mapepo mengine magumu namna hii, lakini kwa namna hii ya kuondoa shida nyingine kwenye familia ya namna hii haifanyi nini?
haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Haitoki ila kwa kusali na kufunga. Haleluya. Haleluya. Muulize jirani yako, umepata dawa? Umepata dawa? Kuomba na kufanya nini? Unajua, wakati Mungu ananisemesha kwa habari ya hili, nikawa natafakari sana. Wakati mwingine watu wanakuja wanatuambia tusaidieni, tuhudumieni, tuna changamoto hii. Mkumbuke na sisi ni binadamu kama ninyi. Ukumbuke hilo. Hii nguvu mimi ninaipata wapi? Au mtumishi anaposimama ama unapoenda kusaidia anaipata wapi? Jibu ndo hilo. Mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Na mimi nakuombea kwa Mungu leo, hiyo nguvu ya maombi iingie ndani yako, hiyo nguvu iingie ndani yako, hiyo nguvu, ili hayo mambo yaondoke ndani yako. Lazima tufanye jambo la ziada. Hapa hakuna mchezo wiki hii. Mungu afanye jambo kubwa ndani yako, ya kwamba kuna mambo lazima yaondoke kwa kufunga na kuomba, na anayetutia nguvu ni Kristo mwenyewe. Amina, watu wa Mungu. Mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba na kuomba. Nisikilize mpendwa, chakula ni kizuri sana, lakini kuna wakati kinatuponza. Haleluya, haleluya. Narudia tena, chakula kizuri sana, kinaujenga mwili, ni kitamu sana, kinaujenga mwili, lakini wakati mwingine kuna wakati kinatuponza. Nguvu za Mungu zinatafutwa. Haleluya. Nguvu za Mungu zinatafutwa. Nguvu za kusimama imara zinatafutwa. Nisikilize, ili maombi yako yaweze kuwa salama, lazima upate muda wa kujiconnect na Mungu. Mfungo unajiconnect wewe na Mungu moja kwa moja. Hujanielewa vizuri? Mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Bado hujanielewa vizuri? Hebu kimbia kwenye kile kitabu cha Luka. Kimbia kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya 4. Nikufundisha mambo machache. Nazungumza habari mengine hayaondoki ila kwa kufunga na kufanya nini? Lakini ujue wakati wa mfungo kuna tabu. Wakati unafunga kuna changamoto. Haleluya. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine ukisema tunaingia kwenye mfungo, ukipanga kesho asubuhi naanza mfungo, unashangaa saa 10 usiku unaamka, njaa inauma. Njaa inauma, kila mahali pamelegea. Lakini siku nyingine una huo mpango, umeamka tu, ratiba zimekuwa nyingi, tangu asubuhi hujanywa chai, hata maji hujanywa, unashangaa saa 1 unasema hivi, kumbe leo hata maji sijanywa. Hiyo siku ulikuwa una mpango naye ya kufunga, lakini siku ya mfungo, siku ya kukamata upate nguvu sawa sawa, lazima mwili unapata shida. Haleluya. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Hebu kama unaelewa punga mkono wako namna hii nikuone. Tunapozungumza habari ya mafungo, kufunga ndani yake lazima ujikame, lazima ujisadake, lazima uamue, ufanye maamuzi magumu. Hiyo hali ulionayo ukitaka iondoke, lazima ufanye maamuzi magumu. Narudia tena, hali ulionayo ili iweze kukuachia lazima uwe na maamuzi magumu. Hebu nenda, nasema nini? Anza ile aya ya kwanza.
Injili Luka sura ya 4 aya ya kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Na Yesu hali amejawa nguvu kabisa,
alirudi kutoka Yordani,
akatoka Yordani,
akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani,
akachukuliwa Na Roho Mtakatifu, maana alikuwa na nguvu ndani yake. Unajua wakati mwingine hata majaribu yanapokuja, changamoto zinapokuja haziji kwa mtu ambaye hana nguvu. Hujanielewa? Tumsifu Yesu Kristo. Yesu akiwa amejawa ile nguvu, akachukuliwa akapelekwa wapi? Nyikani.
Yordani,
Endelea.
akijaribiwa na Ibilisi.
Siku ngapi jamani?
Na siku hizo
Huyu jamaa ambaye ni Yesu mwenyewe alikuwa na nguvu ya kutosha ndani yake, akapelekwa nyikani, akapelekwa jangwani, akapelekwa mahali pagumu, akapelekwa mahali penye fujo. Huyo mtu ni wewe leo. Unayo nguvu, ndio maana changamoto zinakuandama. Ndani yako unayo nguvu, ndio maana fujo za kila aina zinakuja ndani yako. Wewe ni hujui tu. Yaani wewe hujui tu. Kwa nini unaandamwa kiasi hicho? Kwa sababu ndani yako kuna kitu. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Ndani yako kuna kitu. Ndio maana kama wewe ni mfanyabiashara, utakuta wakati mwingine unapambana na TRA, unapambana sijui na akina nani, unapambana na wateja, wengine wanakurusha, wengine wanakuvuruga kwa sababu unacho. Sasa mtu ambaye hana kitu nani atamrusha? Mtu ambaye hana nani atamkopa?